Unajua nacheka nini guys? President William Ruto hajawahi ingia mahali ama hatawahi ingia mahali kabla aweze kubribe hiyo place, kabla aweze kutoa do kupeana kupocket vijana, mama mbogas, bodabodas na wale wazee ambao watakuwa pale. Kama hajapeana anakuanga asha promise kupitia kwa wajumbe wao kwamba tunaenda kuwapatia 500 kila mtu ama 1000 1000, italingana na ile idadi ya watu ambao watakuwa wamekuja pale. Unaona watu wangu, and that's why inapeanga residents motisha ya kutoka maeneo tofauti tofauti kuja kuwitness President William Ruto. Na wakati ambapo wako wengi hivyo, ndo picha za State House zinapostiwa pale kwa mitandao zikionyesha crowd of people huku wanamsifia Rais William Ruto. And guys, cha kushangaza ni kwamba kuna huyu kijana ambaye alikuwa ameambiwa is going to be pocketed. Unaona watu wangu, ama anaenda kuwa financed ili aweze kutoa music ya two term. Na hiyo yote ilikuwa imeplaniwa wakati William Ruto atafika pale, wakati William Ruto ataingia upande wa Kilifi County, huyu jamaa ata address kwanza na apeane ka chorus kidogo, ndiposa aweze kupata nafasi ya kuenda studio kurekod hiyo wimbo ya two term. And now kufikia saizi huyu jamaa hajapewa any single cent. Hii ndio story na trend kwa mitandao kwamba huyu jamaa hajapokea chochote kama shilingi baada ya William Ruto kuhutubia, baada ya huyu jamaa kuzungumza na William Ruto akaishia zake. Na hiyo ndio inaenda kumletea problems, I can tell you. Because now jamaa ameanza tena mambo ya lies. I don't know kama ni close allies wake ama ni yeye mwenyewe. Unaona watu wangu. Juu guys, kumbuka 2022 William Ruto alitupromise kwamba hii serikali itakuwa ya hustlers, yaani mama mbogas, vijana, wazee ambao wanahangaika. Unaona watu wangu, mtu amesoma na anaendea kazi ya mjengo. So William Ruto alikuwa ametuambia atatupanga. Baada ya jamaa kuingia pale, kazi anatupatia bado ni ya mjengo. Akaintroduce kitu inaitwa housing projects. So mwendeni pale kwa site mtafute kazi. Na majamaa wako na makaratasi kwa nyumba. Na hiyo ndio mbinu William Ruto alitumia kusecure hiyo first term. And now jamaa ameanza tena lies zake. Ukiangalia vizuri jamaa anatuambia kuna project ya ana launch. Na hiyo project itaanza 2028. Kumaanisha huyu jamaa anataka kupata hii kitu, anataka kupata hii term kisha waonyesha kivumba. I can't tell you. Kama William Ruto alituambia serikali ni ya hustlers, baada ya kuingia akatudump. So nakuuliza ni nini bado inakuconvince kwa William Ruto ili uweze kumrejesha in 2027 mamlakani? Uniambie kwenye comment section. Kwa hivyo guys, I want you to listen to this song. Huyu jamaa alijaribu kusing in front of the President of the Republic of Kenya, William Ruto. And ensure me like video na anasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Kumbuka guys, nilikuambia nini? Jamaa ameanza mambo ya lies. Sikiza kwanza speech ya William Ruto akiwa upande wa Kilifi County.
And confidence in Kenya. I wish we had as more confidence in our country as they do. Their partnership with Centum here in Vipingo Special Economic Zone, as well as their investment in Dongo Kundu and Naivasha, alongside the 700 million investment by Vision Invest, demonstrates that Kenya is a premier destination for serious transformative investment. Distinguished guests, it's only through ambitious and audacious projects like the Vipingo Special Economic Zone that we can transform Kenya and indeed Africa into advanced industrial economies within our lifetime. Nations such as Singapore, South Korea, and Malaysia have achieved this leap in just one or two generations at most, driven by bold vision and steadfast leadership. For too long, our own journey of transformation has been delayed by hesitation and shortfalls in leadership. Today, we must rise to the occasion.
We must summon the courage to change our country and our continent. We can no longer have excuses. I am persuaded more than ever that with resolve, unity, and bold leadership, Kenya is firmly on the path to true transformation. The launch of the Vipingo Special Economic Zone is therefore not the end of the journey. It is the beginning of an ambitious new dawn. A new chapter of jobs for our young people, opportunities for our businesses, technology for our industries, and prosperity for our people. Together, let us seize this moment, unlock the promise of our people, and write the next chapter of Africa's industrial story, beginning here in Vipingo. I must commend Afreximbank, I must commend Arise, and now Kenya Commercial Bank for stepping up to making sure that this rare Vipingo Special Economic Zone becomes a reality. We will now witness the signing ceremony between Afreximbank, our friends, and people who have demonstrated immense confidence in our country. It's not always that you find an institution that has local understanding and knowledge, that understands the risks and the opportunities that exist in Kenya, raising $3 billion to fund our development. From the people of Kenya, from the government of Kenya, and from me, Professor Oramah, and your team at the Afreximbank, we are eternally grateful. And the ecosystem of friends that you have introduced to us, from Arise to FEDA, and to all the other institutions that are participating in the transformation of our nation, I want to give you my assurance and that of the government and people of Kenya that we will be true friends as we journey together in the transformation of our continent, and more specifically in the transformation of our country, Kenya. Kenya Commercial Bank has demonstrated beyond reasonable doubt that they too believe in this country. They have been reliable partners to the government and the people of Kenya. And today, as we witness this signing ceremony, I want to commend Kenya Commercial Bank with your partners now, Afreximbank, as you look at the industrial opportunities that are available to us and to the people of Kenya. And as we build more opportunities around, I want to encourage other financial institutions in the Republic of Kenya to step forward and participate and be part and parcel of the transformation of our country. Thank you very much. Asanteni sana, and God bless you.
Hassan Joho alikuwa pia pale, akajaribu kuzungumza na ni yeye aliintroduce huyu jamaa. Sikiza.
Amekutengezea nyimbo kwa bidii, dakika 2 tu. Dakika 2 Mr. Bado kuja basi. Nasikia iko manzele nyingine kali sana. Awachilia sekunde, panda hapa juu ndio watu wakuone. Usiruke ruke. Haya.
Aya, jaribuni hoye. Mimi sitaki kuongea mambo mengi, nataka niwape mziki tu, lakini na furaha vile vile. Neno ni hilo moja tu kwamba niko mbele na mimi kwa fursa niliyopewa na ndugu zangu hapa, ikiwa kuna gavana ni mjombangu Mimng'aru Hassan Joho, nimefanya naye kitambo. Asanteni sana, na nimefurahi kukaa mbele ya rais wangu nikiimba. Tunaimba pamoja, lakini tuimbe pamoja jamani. Nikisema nitutamwe kuku nitutamu Ruto na mnyoshe, sawa? Si tuko tayari tunyoshe? Sisi tuko tayari naye, si ndio? Nitutamwe kuku nitutamu, nitutamwe kuku nitutamu. Tano tena kwa William Ruto akamilishe miradi maendeleo, na wapwani wote twasema Ruto tena. Nitutamwe sote nitutamu, Ni tutamwe, huyu ni tutamu. Ah, wewe achia, achia, achia. Kayamba biti, twende na biti sio? Naona ntia sajimwe kwa ndani ya nyumba. Hinde. Kayamba. Ni tutamwe, koko ni tutamu. Ni tutamwe, nyosa nyosa. Ni tutamwe, koko ni tutamu. Ni tutamwe, yuyu ni tutani. Ni tutamwe, koko ni tutamu. Ahanger. Iwawa. Naona hata Waziri Mvurya pia anashika ndema.
Kufikia saizi huyu jamaa na Gen Z wenzake wameanza kusing one term baada ya kuchomoka pale because hawakupewa anything. Walikuwa wamemobiliziwa na walikuwa wamepromisiwa. Watu wakatoka places tofauti tofauti mbali zaidi kuingia pale ili kupata zile 500, but ikawa hakuna kitu walipata. Baadaye wakaanza kusing one term.
Chelewa basi, kwa sababu ilikuwa bado sawa, lakini kwa sababu amefika jaribuni, basi atapambana na mimi leo. Wacha nimuite Waziri Salim Mvurya, na kabla Salim Mvurya atasema, nyinyi mnajua ya kwamba mwaka huu Kenya iliandaa michezo ya CHAN, si mnajua hivyo? Na tulifanya mambo pale, na sasa tunajiandaa kwa michezo ya AFCON. Mko na hiyo habari? Ama hata habari kama hamjapata na muktasari bado hamjapata? Sikizeni watu wa Kilifi, mimi nataka siku ile tukiongea mambo ya AFCON, pia vijana wa Kilifi watakuwa na uwanja stadium ya kisasa ya kimataifa hapa Kilifi County. Nishampatia huyu waziri maagizo, nyinyi mnanielewa? Nishampatia maagizo ya kwamba tutoe pesa ya serikali shilingi milioni 760 tujenge stadium Kilifi County. Na bwana governor, ndugu yangu Gideon, wewe sasa kiwanja tunatafuta hapo kufikia mwezi ujao. Mimi nataka unionyeshe kiwanja nijengee vijana wa hapa Kilifi County uwanja wa kisasa, ili wakati tunaongea michezo ya bara la Afrika ama kimataifa tuwe na vijana pia kutoka Kilifi County ambao
And Raila Odinga anakuwa blamed kabisa. Raila Odinga anakuwa blamed, na tunaanza na Pastor Ndura. Sikiza.
One thing, the greatest advice I will advise them, the greatest enemy of this nation is Raila Amolo Odinga. He has hoodwinked everybody to just imagine that he's fighting for us, and he's not. Enemy number two will be Ruto. Enemy number three will be Uhuru Kenyatta. Enemy number four will be Moi family. This is the time to call for total overhaul of the entire system. Total overhaul. That we may go to the vote and bring brand new MCAs, brand new MPs, brand new governors, and brand new senators and women reps, brand new people from unknown families, people that are so down. And then, because we have the power and have it, remove these systems of the presidents, the Rutos, the Kibaki, the Uhurus, all these things, we remove it completely. And then we create our own. Whether they are experienced or not experienced, we create their own. And then it is possible.
Would that even be possible?
It is possible. If with Kibaki we did it. Yote yawezekana bila Moi. And this is Raila came and they said Kibaki Tosha, and it was Kibaki Tosha. And to some extent, Kenya was liberated from economical challenges. Roads came up. It is a transition, and it's transitional. It's something that will grow. Once we started the revolution, look at this gentleman, Traore, what he's doing is transitioning. Yes, he might be not a good man. He might be even a puppet of somebody else or of some forces, but something is happening in his country.
As for where we are right now, you want to say that the president can't do anything to change the nation?
Therefore, now he can't. He can't even go far. He can't change anything.
What if he's given a second term?
And Maybe he might find it in the Jupiter or Mars, second term. Maybe he speaks to, is it Sunita Williams? The lady who came from the Mars?
Yeah, I think so, yeah.
Yeah, the guy and the lady that had gone to the Mars. Could be if there is another country there, he might find it there. But for now, hata sioni tukifanya hiyo election. Sioni.
IEBC sasa imeanza kukua reconstituted.
Wacha ikue tu.
Commissioners ndio wameanza kukua vetted.
Yeah, wacha akuwe vetted. It's good. But sioni, ni maono yangu tu lakini.
Okay, patia ujumbe watu tukimalizia.
Ujumbe wangu ni ya kwamba Wakikuyu, I want to address you Kikuyus. The Museveni anasemanga the Kikuyu. You Kikuyu people, don't behave like other people of other societies. Don't throw any stone. Don't, usichukue rungu, usizuie mtu afanye campaign, usizuie mtu arukaruke hapa akifanya kila kitu. Mpatie nafasi yake. You are mature. You are the cradle of this country. You are the people, your fathers who fought for the freedom of this nation. You are the people who are civilized. You own businesses. You own things. You own land, and you have respect, and you have commanded it. Do not stop this man when he wants to come to Mount Kenya. Let us show them extreme maturity that we are not like them. They chased our brother Gachagua from the government. Do not chase them. Just hold on to them. Tell them, cheer them up, wapigie makofi, wakikuleta pesa kula. Make sure, and also raise your standard. Usichukue 5,000. Mwambie ile pesa kidogo sana unaweza kuchukua ni 20,000. Usichukue pesa kidogo. Wewe mtu wa boda, don't take anything like less than 20,000. Hawa watu wamepatiwa, governor amepatiwa 100 million, MP amepatiwa 50 million. Wote wako na pesa. Watakutumia na shilingi elfu moja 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 moja, then they'll be left with a lot of money. So be mature enough, be sober enough. This is a president of the nation of Kenya. Ni shida ni sisi, ni shida ni yetu, sisi ndio tulimchagua. Hii ni ugonjwa yetu, tubebe tu ugonjwa yetu. Akikuja Nyeri, pigieni makofi. Akienda Murang'a, pigieni makofi. Akitoka ametoka. Na usikubali kumwaga damu. Mount Kenya people, they want your blood. They want to do a sacrifice using your blood. Do not allow it to happen. Protect yourself. Protect your integrity. Protect and defend what your grandfather died for. I'm Apostle Ndura Waruinge. My telephone number is 0722 239 555. I'm based at Coffee Plaza.